Ninaomba nikutafutie mtu wa kumnyonyesha huyu mtoto. Unafikiri kwa Farao kulikuwa hakuna maziwa ya kopo? Unafikiri ikulu kulikuwa hakuna maziwa ya kopo? Kwa nini walikubali kumtafuta mama wa Kiebrania amnyonyeshe yule mtoto? Kwa sababu maziwa ya mama yanatengeneza akili ya mtoto. Ninyi mabinti, acheni ujinga. Alafu na tabia ya kuzaa watoto na kumpelekea bibi, mkome. Mwacheni bibi apate raha uzee wake, simuongezee matatizo mengine. Kama huwezi kulea usizae. Na ninyi akina mama, akina bibi, punguzeni huruma. Cheki walivyokujazia wajukuu hapo nyumbani, ni wanapanda mpaka kwenye TV. Halafu watoto wa uzao wa nyoka hawasikiaji. Unaweza ukawa na mgeni nyumbani, amekuja, umempa muhindi wa kutafuna, anaenda anaurukia muhindi wa mgeni. Zamani ilikuwa ni mwiko. Unalilia Fanta ya mgeni. Akina mama wa zamani walikuwa na jicho, wakikutazama namna hii, jicho linasema mwanangu, kimbia kilomita 2 kacheze mbali, usikae jirani na soda ya mgeni. Lakini jicho tu la mama linasema mwanangu, baadaye mgeni akiondoka fimbo 20 unazo. Cheki tulivyokuwa na heshima zamani, lakini cheki watoto wa leo hawana heshima. Uzao wa nyoka, wana wa majoka ambao Yesu anawazungumzia. Fikiri wakati wa Yesu anazungumza kuna uzao wa nyoka, unafikiri tangu Yesu mpaka leo miaka 2000 hivyo vijoka vitakuwa vingapi? Mimi sijui, hata jirani yako kama sio kajoka kadogo kadogo, usimwangalie hata kupiga kofi.